Alama Media.
Ni wakati mwingine wa Sport Comments na leo tuko kitaa na tuko hapa headquarter ambapo tumetembelewa na moja kati ya washabiki kindakindaki wa football hapa nchini. Huyu si mwingine ni Jux Montana, Jux Man, ambaye ni moja kati ya wakereketo wakubwa kabisa wa michezo. Nitazungumza naye mambo mawili matatu kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate ambayo inachezwa hii leo, na nataka kupata tathmini yake nijue kwamba yeye kama moja kati ya mashabiki kindakindaki ana lipi la kusema. Jux, habari za asubuhi?
Habari ya asubuhi ni nzuri ndugu mtangazaji.
Mambo mema?
Mambo poa kabisa.
Uko chete?
Niko chete.
Chete?
Chete kabisa.
Naam, tukisema chete mtazamaji, manake iko bomba. Unaona hiyo. Sasa mi nataka kujua kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na mwenendo wa Simba hivi sasa. Unavyoona Simba imekuwa ikitungua watu mbalimbali. Wewe hili kwako linakupa tathmini gani? Tunaweza kuchukua ubingwa mwaka huu?
Ubingwa mwaka huu tunao wa kuweza kuchukua ligi ya NBC Tanzania.
Una uhakika gani?
Na uhakika kwa sababu timu yetu iko vizuri, japo inajitafuta, ina asilimia 73 mpaka sasa hivi.
Kuna mchambuzi mmoja aliwahi kusema kwamba Simba ina asilimia 25 tu ya kuchukua ubingwa huu. Wewe hili unalichukulia?
Hii si kweli, kwa sababu wao wanaona jinsi Simba inavyofanya, japo inajitafuta na inapokutana na mtu huwa wanacheka na nyavu kama kawaida yao.
Tumeona mtani wako juzi jana amemtungua mtu vibaya mno. Ili wewe alikustui kwamba huyu mtu anakupumulia karibu kabisa hapa?
Mimi naweza kusema mtani wetu, mimi ninajua pale juu amekaa kwa muda. Nadhani leo tunakwenda kucheza na Fountain Gate, lazima tuli kwenye eneo letu kama kawaida yetu. Sisi nafasi yetu ni ile ile. Leo wao wako nafasi ya kwanza, sisi nadhani kufika ndani ya saa 11, ndani ya saa 1 tutakuwa nafasi yetu ya kwanza kama kawaida yetu.
Nini kitatokea kama Simba itapoteza mechi siku ya leo?
Mimi nadhani kulingana na mchezo jinsi unavyokwenda, tushaona mpinzani wetu ameshacheza na ameshapata alama tatu. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ndani ya uwanja leo ugenini ni kuhakikisha sare, tuhitaji zaidi tupate ushindi wa alama tatu tuweze kurudi kileleni kama kawaida yetu.
Aha, sawa. Na nimeona juzi kulikuwa na timbwili timbwili la Tabora United na nilikuwa nakutafuta sana lakini ulikuwa upatikani. Hatimaye Simba ikashinda, lakini nilikuona sehemu moja unaruka kweli kweli. Nini kilitokea siku ile? Maana hebu share na sisi.
Bwana, mimi nataka kusema yule nadhani ni msemaji wa Tabora, jina silifahamu kidogo, maneno yake ni makali sana, ilitufanya mpaka mashabiki tuweze kutoka kwenye mstari. Lakini baada ya kufanya vitu vyetu, ndio kama unavyosema, ulinikuta sehemu nina furaha sana, sababu tayari nyuki tulimkumbatia, sio kumkumbatia, na asali tulilamba Na tulimbusu na asali tulilamba.
Mlimbusu. Na alikuwa ni Jux Montana akifafanua timbwili timbwili ambalo lilikuweko siku chache zilizopita kuhusiana na mechi ya Tabora United na Simba Sports Club, ambapo kabla ya mechi hiyo kulikuwa na maneno mengi sana. Moja ya vitu ambavyo vilimchefua sana Jux Montana na moja ya mambo ambayo nilikutana nayo katika pitapita zangu ni pale ambapo Jux aliweka ahadi mojawapo, endapo Tabora itaifunga Simba, yeye aliapa kwamba haiwezekani hata ingekuwaje, labda afe yeye, lakini cha ajabu ni kwamba timu hiyo ilishinda na Tabora ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa vibaya mno. Na leo nimekutana naye hapa tukiwa tunashare na kuhusiana kufanya tathmini ya mchezo wa leo hii ambapo Simba inakwenda kukipiga dhidi ya Fountain Gate, na yeye anasema anachohitaji ni pointi tatu tu, na watani wamekaa pale kwa muda kweli kweli wakiwangojea wenye kiti chao kurudi. Na Jux, una lipi la kusema kuelekea mechi mapema iwezekanavyo?
Asante ndugu mtangazaji. Fountain Gate tunawaheshimu, pia Fountain Gate tunawaheshimu na pia wanaiheshimu Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa Tanzania, wanaifahamu. Kwa hiyo unapoingia uwanjani uweze kumdharau mtu kwamba huyu utatoka hivi, lakini yote kwa yote nadhani Simba Sport Club, nataka kuwatoa wasiwasi wa wana Simba wote Tanzania, lazima tupate alama tatu ndani ya ugenini. Sisi sehemu yoyote, kiwanja chochote tunapokwenda kucheza mpira tunahitaji matokeo mazuri. Kama leo tuko ugenini, alama tatu muhimu kwetu.
Naam, nikushukuru sana kwa kuja na kupiga stori mbili tatu hapa headquarter. Labda leo niseme neno moja tu kwako.
Kwa mwenendo huu jinsi unavyouona sasa hivi, Simba amebakiza mechi ngapi kuhitimisha duru ya awamu ya pili?
Ndugu mtazamaji, mechi tunazo, lakini japo sijafuatilia haraka sana kwenye simu yangu, lakini naweza nikajibu hata baadaye kama tutakutana baada ya mechi kuisha, naweza nikatoa tathmini ya mechi zilizobaki.
Leo mnashangilia wapi? Maanake naona mmeanzisha mtindo wa kushangilia eneo moja Simba inapocheza.
Leo nadhani tutakuwa White House Sogea, Sogea hapa Tunduma.
Sawa, nitafanya mawasiliano na viongozi wa Simba Sports Club hapa Tunduma na kujua pengine mechi itatizamwa wakiwa wapi, maana wameanzisha mtindo wa kushangilia na kufurahi pamoja wakiwa kwenye mechi ya Simba. Mahali popote hapa Tunduma wamekuwa wakizunguka na kwa umoja wao wanarundikana katika eneo moja wakishangilia na kuweka shangwe kwelikweli. Ni mimi sina la ziada kutoka hapa headquarters za Alama Media. Mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwa heri na bye bye. Nikikwaga na ndugu yangu Bwana Jux hapa.
Ubaya ubwela.
Ubaya Bye bye.
ubwela.
Alama.